VibrationTV, burudani masikioni pako.
Asubuhi yenye mafanikio ndo leo hii hapa ni burudani masikioni pako ambayo ni VibrationTV. Bana hapa upande kushoto ni bana Blue Black Sure. Mimi natoka Topaz Jera, Mr. Kabrani Kadogo, nyuma kamera ni director Dos. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe, like, share, comment, tutakuwa umetisha zaidi. Bana, topic ya leo ni moja tu ambayo Nyago Man alivyopokelewa upande wa Uvira bana. Show imekuwa ni kabambe, watu wame Baraka. Show imekuwa ni kabambe bana, unaelewa tena Baraka. Mkongo ina majina mengi lakini moja wapo vitu ambavyo vimenichanganya. Like sure, kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe, na comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Bana mwanangu Blue Boy, vipi kwanza?
Kama kawa jana bless.
Misha sikoje?
Tunamshukuru Allah kila hatua dua.
Ya gela tua dua.
Yeah.
Asubuhi leo imekuwa good good.
Ya upande wangu asubuhi ya leo namshukuru Mungu. Tunazidi kushine, yes.
Ya, ila mimi kwangu asubuhi ya leo imekuwa ni mbaya sana.
Okay, pole pole kwa sababu nimesikia taarifa ya msiba.
Ya.
Ya wanasema mtoto cha mwenzako ni chako.
Ni changu.
Kidogo kula na ndugue.
Ya.
Ya msiba wa rafiki yako na ni mwanako sana, tuseme ni wako pia ya.
Ya, asante sana Blaze.
Yes.
Right. Vipi kwanza wa Mrs. Blue wakoje?
Wako good, jana bless. Na mwaka huu mtanikoma. So hapo tu.
Tutakukoma na nini? Tutakukoma na nini?
Bado sijaoa hivi.
Bado hujaoa.
Nikioa sasa kila siku chai nyumbani kwangu kabla ya kuingia ofisini.
Nakumbuka siku fulani nimefika nyumbani asubuhi kaniambia kwa kwamba inatakiwa niwe nachukua sukari kwa wingi na maandazi ili watu wakifika wageni asubuhi wanakuta chai.
Yeah. Yeah.
Waga mnafika mnakuta nishatumia chai kitambo sana.
Maneno ya mkosaji.
Unaelewa? Yeah. Au sio? Bana, tusichukue muda sana maana muda si rafiki, unaelewa tena asubuhi leo sio ya mafanikio kivile sana.
Yeah. Yes.
Na nataka nizungumzie swala la Nyago Man. Unalionaje kwanza swala la Nyago Man alivyopokelewa Baraka?
Yeah, mimi kama kuna watu watakuwa walikumbuka jana, mimi nilisema kwamba ni uhakika.
Yeah. Ni hakika.
Ni uhakika Nyago Man inapokelewa kwa makubwa kwa sababu kazi aliyoifanya ni kubwa. Ukilinganisha na kazi za nyuma ambazo ashawahi kuzifanya na ambavyo anafanya sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Kwa sababu My Time ni moja kati ya ngoma ambayo imemtambulisha pakubwa, kwa sababu My Time ameifanya, imempa kibali cha kwenda mpaka DZM pale kufanya interview na media kubwa kubwa. Kwa hiyo ni hatua kubwa, na ndio maana mpaka hata aliandaa kwa sababu najua show sio yake.
Sio kwake.
Ya, show imeandaliwa na mtu mwingine.
Yeah.
Mpaka aliandaa show amtafute Nyago Man. Hapa kuna wasanii wengi. Mpaka amtafute Nyago Man alijua kilichopo ndani yake. Ya, My Time kwanza Nyago Man anapaswa ishukuru sana ngoma ya My Time kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambayo ya inazidi kumtanulia mipaka.
Song ambayo ilimtoa.
Ya.
Lakini mimi nikiangalia kwenye status za Nyago Man sijaona ngoma ambayo imeperform It Is My Time. Maana hii hapo ukiangalia Gaspa hapa na Maala nini, hakuna ndogo zuri kwenye gari.
Yeah.
Baada hapo kuna jamaa ambaye alikuwa anamgei hela hapo, tuchana na hiyo.
Yeah.
Pia hapa tusikie.
Yeah. Kwanza nikukumbushe leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 25 ndo show.
Leo tarehe 25. Hizo status ameziweka jana tarehe 24.
Yeah, alivyoingia, yani alivyoingia DRC.
Yaani jana ilikuwa ni mapokezi. Hajaenda kutumbuiza.
Yeah.
Jana ilikuwa ni mapokezi, yani anapita mtaani kuonesha kwamba kijana wenu nimefika, kesho mkanisupport. Ya, kwa hiyo bado na anakuambia kwamba My Time ataimba live.
Bado.
Yes.
Kwa wewe unaona kuimba kwake live kuna ugumu ndani yake ama vipi?
Yani imekuwa kila siku akiposti kwamba ataimba live, ataimba live. Sasa sijui kama posti yake kila siku nitaimba live inamaanisha nini. Huenda anataka kuambia watu kwamba kile mnachonizania kwangu kipo.
Kipo.
Yeah.
Kitu gani hicho ambacho watu wanakizania kipo? Kipaji.
Wanamzania najua, kwa hiyo anataka aoneshe kwamba najua.
Kipaji kipo.
Yes.
Sema tumpe maua yake kwa sababu ni msanii ambaye sasa hivi ni peke yake, kwa sababu haijawahi kutokea bonus yote ile ya msanii kutoka hapa kwenda kuperform maeneo kama Baraka, haijawahi kutokea, alafu amepokelewa kwa kubwa zaidi sana. Unaona?
Lakini tukikumbuka kwa nyuma hapo, hata Nyago Man mwenyewe ashawahi kwenda. Sio eti ndo mara ya kwanza hii, nikikumbuka kabisa kwenda DRC. Ashawahi kwenda before na hata Full na ashawahi kwenda.
DRC.
Yeah.
Kwenda kuperform Baraka ama vipi?
Na nahisi hata Full na aliperform, nahisi ilikuwa ni Baraka. So ndo siku ile walifanya show kama leo, kesho yake na akafanya kicheche.
Kicheche. Nakumbuka kipindi kile Follow Bugatti alikuwa kwenye topic sana.
Yeah. Yeah.
Enzi zile anapigwa ebore kwa nini na nini.
Yeah. Yes, baada ya kurudi ndo yale matatizo yakatokea kati yao na Mtumishi Majaliwa mpaka akaachana na mambo ya muziki.
Yeah. Oh, nakumbuka kabisa.
Yes. Yeah.
Ikafika stage Kicheche kapigwa mawe, au sio?
Yeah, kama hivyo ya.
Ndio kipindi kile.
Yes.
Ya, hivi tuseme swala kama ile tunalionaje kwa upande wa nyumbani, kwa sababu ni wasanii ambao labda wanatutambulisha kwa njia nyingine labda. Ya, tuambieje labda.
Kwanza ni jambo zuri na ni jambo tunapiga hatua.
Jambo zuri.
Tunapiga hatua kwa sababu Leo tumemuona Nyago. Kesho naamini tutamuona tuseme Follow Bugatti.
Ah, leo tumemwona Nyago, Dogo Zuu na Janja Nesto, usiache wengine ya.
Yes. Tusiwaache wengine. Ya, kesho naamini tutamuona Follow.
Follow Bugatti.
Ya, kesho yake tutamuona mwingine, tutamuona Sam Melody.
Yeah.
Wapo wengi tu, kwa hiyo ni hatua. Kesho tutamuona Roc Nation kama hivyo.
Hivi kwa nini wana gospel nao sio wanachukuliwa wanaenda sehemu kama zile? Maana nikiangalia song ambayo imeenda yani kuna It Is My Time afu kuna Ombe ya Fisto Chumba.
Yes.
Kwa nini labda hajachukuliwa naye akapelekwa aende kufanya vile?
Hicho kitu kwanza ukiangalia sio kwa hapa nyumbani kwetu tu.
Yeah.
Hata nje. Asilimia kubwa mziki ambao unapendwa zaidi ni huu mziki, yani mziki tofauti na wa gospel.
Yeah. Yeah, bongo flavor.
Ya, kwa sababu angalia hata show kubwa kubwa ambazo zinatambulika duniani ni show ambazo zimefanywa na wasanii ambao wanafanya mziki tofauti na gospel.
Yeah. Yeah. Tofauti na gospel.
Kwa hiyo mziki wa gospel, yani mziki wa gospel kwanza wanakuambia kwamba ule ni wito tu. Ni wito. Wanafanya kitu kwa ajili ya kuwaleta watu ambao wamepotea kwa Mungu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo tuseme one day Mungu atasaidia nao watafanyiwa vile, lakini ni ngumu sana msanii wa gospel kufikia mafanikio ya msanii wa Bongo Flava.
Na bongo flavor.
Ya, inakuwa yani anaweza kafikia, lakini ni ngumu sana. Kwa sababu mziki ambao unapendwa na ambao uko mtaani zaidi ni mziki wa Bongo Flava.
Ni ngumu sana. Bongo flavor.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Tumpe Nyago hongera.
Yeah, tumpe hongera.
Tumpe hongera.
Yeah.
Makofi kwa Nyago man.
Yes.
Tusichukue muda sana maana si rafiki. Unaweza kuambia nini labda mashabiki wa Vibration TV, maana siku nyingi tuko hatuambie kitu.
Yeah, wazidi kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu kupitia comment yao tunajua sisi kwamba ni wapi tumekosea ili tuweze kujirekebisha, kesho tuweze kuwaletea kitu bora.
Yeah. Yeah.
Pia niweze kutoa kama pongezi kwa msanii kama Janja Nesto, kwa maana itakuwa ndo mara yake ya kwanza kufika sehemu kama zile na kwenda kuperform. Kwa hiyo asiwe mnyonge, afanye kitu ambacho sisi mashabiki zake huku nyumbani tunategemea kwamba kitakuwa kwa ukubwa na akilete kwa ukubwa. Pia Dogo Zuu tunamuelewa, anaga show ya kitoto. Naamini atafanya vizuri. Msanii kama Dogo Zuu tunajua kwamba anaga show ya kitoto. Naamini kile ambacho tumemzoea kukifanya basi atakula tena kututambulisha vyema na atafanya makubwa zaidi ya pale. Ya, naamini ni hayo tu, yes.
Au sio? Asante sana kwa muda wako mfuatiliaji wa Vibration TV, burudani masikioni pako, na kama ni first time tena kuingia kwenye Vibration TV, subscribe na comment pale chini, like, share, utakometisha zaidi. Najua nitakuachia clip ya Nyago bani Dogo Zuu na Nesto akiingia kwenye kuperform kufanya show, yani walivyopokelewa kwa kubwa zaidi. Mimi naitwa Gato Pasjera, Mr. Kabrandi Kadogo. Nyuma kamera ni director Sega. Kama ni first time, subscribe, like, share. Asante sana.
Ombele mwana ate maala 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 ate maala gani ah ah ah. Tasisi na baloki bana ochitoloka. Tasisi na baibi bana ochitoiba. Tasisi na baloki bana ochitoloka. Tasisi na baibi bana ochitoiba. Hey. Ah, Nyago men. Abusi la mabusi. Eh, Nyago. Abusi la mabusi.
Mashine nini? Nini? 80,000 hii hapa. Amepatia, aliniandikia WhatsApp toka ningaliki mkambi.
WhatsApp.
Niko na zawadi yako 80,000 hii hapa.
Ngapi hiyo? Ngapi?
80,000 hapa. Saa mile anaeleza saa mile.
Yaani sasa 50. Ni ahadi.
Ni ahadi.
Sa 20.
Saa 20 hii.
Sa 40.
Saa 40 hii. Saa 40. Imeenea saa 50. Ndio nataka Franc Congo, Franc Congo.
Ya pikeni. Lakini iko pale. Na
Hata nipatie manager. Unapatia manager huyo hapa. Brand sasa.
Oya, oi, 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 oi.
Napatia manager huyo hapa. Zawadi.